Minna wa minkum. Tupo hapa leo Kiwalani Bombom Masjid Markaz, kama nilivyotangulia kusema mwanzo, tupo hapa na msimamizi mkuu wa jambo hili na shughuli hili ya utoaji wa sadaka. Tupo naye hapa, shehe wetu atajitambulisha kwa majina yake na tutapata kufahamu mambo mazuri haya jinsi gani anavyoweza kutoa na watu tutapata kuonana nao na mazingira tofauti tofauti tutakuletea mtazamaji wetu mpendwa wa media yetu hii ya Al Amoud TV. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, kwa majina shehe.
Kwa jina naitwa Muhammad Suria na ni mkazi wa hapa Kiwalani hapa.
Naam.
Hapa tupo Markaz kuu ya Tanzania hapa maeneo ya Vingunguti, na siku ya leo ni siku ya Idi, siku ya kusherekea, lakini pia inabidi sisi hapa tuangalie wale waliokuwa mafukara, waliokuwa hawana uwezo. Kwa hiyo tunachinja kila mwaka na kugawa nyama mitaani na sehemu zote. Tumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala katuletea siku kama hii, siku ambaye Nabii Ibrahim alayhi salam alipewa hukumu ya kumchinja mwanaye. Basi na sisi hapo inabidi tuwe watifu, yale matamanio yetu yote tuyachinje kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yale yote yaliyokuwa tunayo ya ziada, basi tutoe hiyo nyama sisi pia tule, na pia wale waliokuwa hawana uwezo wa kula nyama wapate riziki inshallah.
Inshallah. Naam, kama tulivyopata kusikia maneno mazuri hapa kutoka kwa shehe wetu hapa, akajitambulisha majina yake na tumepata kujua jinsi gani ya umuhimu wa kutoa sadaka. Na hapa mupo kwa miaka mingapi sasa hivi takriban? Inaweza kumaliza, watazamaji wanataka kujua mnaendelea na jambo hili kwa muda sasa hivi unafika miaka mingapi takriban? Ni 10, ni mingapi?
Zaidi ya miaka 10 tunaendelea na shughuli hii alhamdulillah.
Na wewe hapa ukiwa unasimamia kama nani katika sekta hii, yani jukumu hili?
Mimi hapa nasimamia hapa kuangalia kama nidhamu inaendelea vizuri, wachinjaji wanachinja kwa inavyotakiwa kisuna, na pia kwa sababu kuna haki za mnyama.
Naam.
Kwanza mnyama inabidi awe na afya, mnyama inabidi asiwe na kasoro, na mnyama kwa kondoo inabidi awe umetimiza miezi 6, kwa mbuzi mwaka, na kwa ng'ombe takriban miaka 2. Sasa hiyo yote inabidi uzingatie, na pia katika kuchinjwa inabidi achinjwe na kisu kikali, aelekee kibla, na yule aliyokuwa anachinja awe Muislamu, achukua udhu wake. Basi inabidi tuzingatie mambo haya ili tupate riski na nyama iliyokuwa halali.
Sasa kama tumepata kusikia zaidi hapa mengi, tumepata kuelewa na tumepata kufahamu pia vitu vingi.